Hello guys, welcome back to the leading online media in the city, Iyano Show KE, Van TV Media and Led J TV. So leo hii tumeweza kuvuka anga kidogo, tumeweza kuingia hapa maeneo ya Sabasaba kuweza kuuliza je, swala lao kuhusiana na hii maneno ya TikTok. Niwakumbusha kwamba kidogo kwamba kumeweza kuwa ile story ambayo ya Brian Chira aliweza kuona watu kama watatu hivi wameweza kufa pale hivi. Na tumeweza kumuona Omosh na usiku wa manane kutoka pale bunge la wananchi la Jacaranda. Wakaweza kupinga ili swala la TikTok wakisema kwamba TikTok ifungwe maana maisha yao yako hatarini. Na kama itafungwa wataelekea pale Facebook. Na sisi kama Van TV Media, Iyano Show KE na Lady TV tumeweza kufika maeneo ya Sabasaba bunge la wananchi hapa. Je, tuweze kusikia maoni yao ni yepi kuhusiana na hili swala?
Sema kuhusiana na mambo ya TikTok, sikuona ubaya yote isipokuwa matumizi. Wajua chombo kiletwe isaidie wananchi ama ipeperushe matangazo ama nini, yategemea na vile unavyoongea. Ikiwa hata sio TikTok peke yake, habari nyingi pia inaweza kueneza tu ubaya na uzuri, isipokuwa wewe vile unavyoelezea ndio inategemea. Sasa TikTok imesaidia watu kwa kupeperusha habari hata ya hapo kwa hapo. Ikiwa kama kuna ile ilikuwa wameficha kama viongozi, mwananchi wa kawaida anaipata kwa haraka tena pale pale, inasaidia hapo. Lakini wale wanaopiga vita ni wale ambao kwamba wana mambo yao fiche, ambaye hawaitaki watu wengine waijue. Na hii Kenya kama tuko mandugu kama madada, kwa nini tufichiane mambo? Na hiyo ambayo wanaficha ni ile ya hatari, ambayo ni kwa usalama wa mwananchi wa kawaida pia ni hatari. Lakini mwananchi akishajua kuna mahali fulani kuna ubaya na amepeperushiwa hiyo TikTok akajua mambo, atafanya nini? Atajiweka kali mbali na hiyo mambo mabaya. Kwa hivyo mimi sioni ubaya TikTok, isipokuwa kama mpeperushaji, ukiona mtu ameongea mabaya, si lazima uipeperushe zote. Kuna vile unaweza adjust yale mazuri ukapeperusha, yale mabaya ukaondoa. Kwa hivyo si kwamba si suluhisho kuondoa TikTok, isipokuwa ni wao warekebishe na waone ni njia gani wataitumia, yale mabaya waepukana naye na yale mazuri, kwa sababu ni information. Information kwa njia yoyote ya habari, KBC, wapi, yote ni information. Nategemea na vile unavyopeperusha. Kwa maoni yangu kwamba Wakenya wangejaribu kuungana pamoja kwa wananchi ama viongozi wajaribu kuelezea haya mambo kwamba inasaidia wananchi kwa ujumla na hata Wakenya na hata nchi za nje. Sababu TikTok si kitu ambacho kwamba inaharibu ama ni wao wajaribu kukaa, wajaribu kujieleza kwamba haya mambo na wanayafanya si mabaya, isipokuwa ni kama tu vile habari zingine yote, vyombo vya habari zingine yote wajaribu kuitetea irudi, wala isivunjiliwe mbali, kwa sababu mwananchi wa kawaida tunaona siku hizi kuna mambo mengi mtu akifanya pale pale na imeokoa watu wengi sana, ambayo ilikuwa ni mambo ya fiche. Hata hii ambayo ilikuwa hizi tangazo za serikali, hiyo ni matangazo kwa mtu wa chini, kwa hasa hasa kwamba inasaidia mtu wa chini zaidi, kwa sababu mambo ikirushiwa pale utajua, ah, fulani namjua, alikuwa humjui, na imepotea namna hiyo. Kwa hiyo mimi ningeomba wa viongozi waungane, wajaribu kuongea nao watu wa majuu, wasije wakaifutilia mbali kitu, maana inasaidia watoto.
Mimi ningesema kama ikiwa mambo ya TikTok, mambo ya kusema ifungwe, hiyo mambo singipenda, ila tu watu wanaweza jirekebisha kama ni matusi ama mambo mengine ile ambayo inaweza kuhamu mtu, watu wa avoid kama hiyo. Na nyinyi nanyi pia watu wa habari muwe mnaangalia wale watu ambao wanatoa matamshi mabaya, alafu pale mnapunguza ama mnawazimia wale, manake mtu anaweza kuongea lolote lile liko kwa kichwa, maybe ana uchungu na yule mtu ama amefanyiwa mabaya, lakini inatakikana watu hao wanajicontrol wenyewe. Lakini singependa TikTok ifanywe nini, manake wanapeperusha mambo yao vizuri na tunaona iko mzuri. Wale ambao wameongea vizuri tunawasikia, kwa hivyo singiona haja. Sasa ikiwa ni mambo yao wako hatarini, sasa sielewi vile mambo wale watu ambao wanaweza kuwatetea, manake ile nafikiria ni shirika ambayo wamejitoa wenyewe. Kwa hivyo wenyewe ndio wanaweza kurekebisha wenyewe, manake raia hawataweza kuwarekebishia. Unanipata? Sasa wenyewe ni waangalie ni kitu gani ambao chenyewe kinafanya wenyewe waende hatarini.
Kama wewe mzazi, je, ungezambia nini serikali kuhusiana na TikTok? Je, wafanye nini kuregulate rules ambazo ziko pale TikTok?
Nikisema tu serikali iachane na mambo ya TikTok, wenyewe wajirekebishe na ile mambo mimi nimesema, kama ikiwa kuna mambo mabaya ambayo iko, wale watu wa habari wenyewe ni wajaribu sana kuzima mambo kama ile ambayo inaweza kuletea serikali ama serikali yetu ya Kenya inaona mnaenda against hiyo sana sana. Lakini mambo ya siasa sidhani kama siasa inaweza kufanya ifungwe.
Ila tu ile kitu ambayo inaweza kuleta shinda ni matusi, matusi na vita. Hiyo mambo mbili, watu wapigane, wao wanapigana, hiyo hata mimi singefurahia. Manake hata ile yangu yenyewe ilitolewa juzi hapa, kulikuwa na watu wametoa furugu furugu ile ambayo nilikwambia wewe mfunge hiyo virago muende. Hata hiyo ingileta shida, manake sasa ingeanza kuchukua hata hii makamera kuvunja vunja. Si unaona? Kwa hivyo ile kitu mimi ningesema ni watu wenyewe na wale ambao members wa kama hii bunge zetu waweze kulimit ile maneno ambao wanazungumza.
Hii swala ya TikTok, mimi naona serikali aweke in place vile wanaweza control mambo mengine, because wanaweza advise wale wadogo ambayo wako nini wanaingia kwa TikTok, because inatakikana kuna watu pale wamejiingiza kwa TikTok, wanasema wanaangalia wale wadogo, alafu wanasema wanakusponsor. The moment wanakusponsor, wanakuchukua. Saa hii wanachukua wao vijana wadogo wanapeleka kwa test ya health. Wakipata kama health yako iko sawa, wanasema wanakupeleka kwa insurance. Sasa ile wamekupeleka kwa insurance, watakuinsure ile kifo yako, maybe kama ni accident ama whatever. Alafu sasa kuinsure, anaandika huko nyuma, yeye ndiye atakuwa compensated kama wewe umekufa. Sijui kama unaelewa. Sasa hapo hii ngoma itaenda, atakuweka vizuri because amekusponsor. Wewe unakula pesa ya bure, hujui pesa yake ametoa wapi. Amechukua maybe msichana ameweka mahali, amelipiwa, anakulipia nyumba, kila mtu travel, unatembea hoteli kubwa kubwa, ufanyi kazi, pesa inakuletea. Mwishowe unasikia mtu amekufa. Kombe akishakufa, insurance atafanya nini? Atalipa yule ambaye alikuwa anafanya nini? So which means hii kuna baadhi ya watu wameingia ndani ya TikTok kutengeneza pesa kuliko kutumia watu. Sasa wale wadogo ambao wamemaliza form 4 juzi ama ambao wako primary ama wako nini, sasa wakiingia kwa TikTok wengine wanakuwa uchi whatever, alafu sasa kuna baadhi ya watu nakuja nasema bana, tunaona uko na talent, njoo tukusponsor. Tukisha kusponsor tutakuweka vizuri, tutakupatia nyumba, kila kitu, lakini lazima tukufanya nini? Wanaenda kwa step 2, wanakupima. Step 2 wakisha kukupima, wanapata wewe uko hauna ugonjwa yoyote pale ndani. Sasa wanaangalia tutakuinsure kwa insurance na ugonjwa gani. Wengine wanafall, unajifanya wana fall in love na wale watoto. Wakisha kuwa in love na wale watoto, si msichana mdogo, unajua kama for example mama ameandika form 4, hana akili huyu anaweza kunitengeneza pesa. Kumbe hujui unaletwa karibu, wewe ni pesa. Sijui kama unaelewa. Sasa wakishachukua anapelekwa kwa bed sitter. Mtoto anapewa pesa kila siku, anaingia kwa TikTok, anajaribu kukua uchi wapi nini ndiye akuwe famous. Sasa huko nyuma wanalipa pesa. So unajua wameinsure. Wanalipa pesa, wakishalipa pesa after 1 year, 2 years ile pesa imeiva. Sasa wale wa insurance inafaa alipe kama 40 billion. Sasa 40 billion wewe ule mtoto akisha kufa, mwenye aliandikwa kama ata compensate ni yule bwana yake. So bwana yake ilikuwa ni mimi ambaye nilimsponsor. Sasa yule akisha kufa, mimi nalipwa 40 billion. Si niko mbele? Mimi nilitumia only almost 4000 ama 4 million kufanya nini? Kumweka asikie raha for 2 years. Lakini mimi nalipwa 40 billion. So inafaa government instead kufunga TikTok waweke in place wale watu wanao advise wale wadogo. Kuna baadhi ya watu wameingia ni kama ukora ya pesa ya Safaricom ya M-Pesa. Kuna watu wanapiga simu, oh, wewe umewin sijui pesa fulani, sasa tuma 300 ndio pesa yako upokee. Sasa instead kwa ile pesa ambayo inakuwa kupe, akate hiyo 300 na kuambia utumie yako. Sijui kama unaelewa. Hii ni ukora wameingia. So government wasing'ang'ane kufunga TikTok. Hii sio solution because bado kuna Facebook whatever. Kitu iko wa control TikTok in a way that mambo machafu machafu kama wale ambao wanaweka uchi yao wazi, waangalie vile way wanaweza kata hiyo ikuwe tu normal business ambaye mtu anaweza advertise mambo yake. The same time waeducate wale wadogo. Naelewa kuna baadhi ya watu wanasema wanadanganya vidogo, bwana TikTok inalipa. Wewe unalipwa pesa ambayo hujafanyia kazi, wewe unapokea. Hujui kwamba kuna mtu akifanya kitu hapa hapo mbele ako na hesabu yake. So waweke watu wa advise wale wadogo ambao wanaingia kwa TikTok, but kufunga TikTok sio suluhisho.
Mi maoni ya TikTok kwa vijana wetu ambao wamemaliza skuli, shida ni ya kwamba vijana wetu hawana kazi, na hizi ndio njia ambao wakifanya wanaona wanafanya wanapata kazi. Unapata vijana wengi wamekaa katika TikTok kwa sababu ukosefu wa kazi.
Sasa wengine pia wanaingia kwa njia ya ukora, ya kuharibia wengine CV, wanakuwa sponsors na wengine, unaona, kwa sababu hawana kazi, itabidi wafanye hiyo kitu. Sio kwa TikTok ni mbaya, wale ambao wanatumia TikTok ndio mbaya. TikTok ni kama Facebook, unaona, ni kama Facebook. Kuna pale ukiingia ni mzuri, kuna pale ukiingia ni mbaya. Kwa hivyo TikTok pia ni kama supermarket. Kuna pale unauza pombe, kuna pale unauza vinywaji vizuri, unaona. Kwa hivyo wale watumizi wa TikTok ndio wengine ni wabaya, sio TikTok yenyewe. Unaona? Tumbo huwa ni mzuri tu. TikTok ni kama tumbo. Chakula kula vibaya na itadhuru tumbo. Sio kwa tumbo ung'oe tumbo utupe. Unaona? Hiyo sura ya kazi. Unaona? Kwa hivyo TikTok ni mzuri, watumizi wa TikTok ndio mbaya. Na vijana wetu wanatumia kwa sababu ukosefu wa kazi. Kwa hivyo serikali waangalie hiyo. Hawa vijana ambao wanatumia TikTok sio kwa ni wabaya, ni ukosefu wa kazi. Sasa unapata wabwenyenye ambao wanawatumia, wakisha watumia tunaona kuwa TikTok ni mbaya. Hii TikTok ina educate nchi. Unaona? Kwa hivyo serikali waangalie mbinu ya kucontrol TikTok, na wale wanatumia TikTok vibaya, wanatumia hawa vijana vibaya, ndio waangalie. Na kijana amemaliza form 4, hana kazi, ametembea kote, hana nafasi, akaambiwa TikTok inalipa, ataingia kwa TikTok, maana anaona atapata hela kidogo. Serikali angalie mbinu ambao wata advance TikTok. Unaona? Waweke software yao vizuri, wa advance. Mambo ambayo si vizuri kupeperusha katika TikTok ndio itolewe. Na ile ambayo inafaa wananchi, educate wananchi, izidi kuwekwa. Unaona? Kwa hivyo serikali kufunga TikTok sio suluhisho. Ni mwe advance. Muweke masoftware zaidi ili yale mabaya itolewe, yale kueducate umma iwe fanye nini? Iwekwe. Maana ni binadamu ndio wana control katika TikTok. Hajicontrol yenyewe. Kuna mtu ambaye anaicontrol. Kwa hivyo mwe advance, lakini kusema kwamba mnaifunga sio suluhisho. Kuna ma networks zingine ambazo ziko tofauti na TikTok. Watahama wa hizo zingine. Sasa mtazifunga zote. Wakihama watoke TikTok, warudi Facebook. Mtafunga Facebook pia.